Kiufupi Aviola, mimi nakupenda sana.
Max, kiukweli yani imekuwa ghafla sana, ni kitu ambacho sijakifikiria wala kukitarajia. Na kama ni kuhusu kampuni, mimi pia ni mfanyakazi, nilikuwa natetea ajira yangu. Na
Aviola, chukua hili ni kama ombi kwako. Mimi nakupenda sana Aviola. Nakupenda sana tena sana. Naomba hiki kitu chukua kama ombi kwako. Nakupenda, natamani uwe mke, tujenge familia iliyo bora zaidi.
sawa, mimi nimekubali. I'm willing.
Kote waone kama riziki ni mafungu saba, fungu langu mimi ni wewe. Jibu la maombi yangu, furaha ya moyo wangu. Haleluya, haleluya. Nakupenda, changamoto shida zako ntazibeba. Nikupe, nikupe amani.
Nimefurahi sana Viola. Moyo wangu kweli umefarijika sana kumpata mwanamke kama wewe kwa karne hii. Asante sana Viola. Naahidi nitakupenda sana na nitakulinda sana. Pia naombi kwako usije ukanigeuka. Akili yako pia ikae ikiwaza na kufikiri kwamba mimi nipo kwa ajili yako na nakupenda sana.
Aya. Majini yamenibana. Umekanyaga majini yangu wewe. Vua viatu na kujeje kimazoea hivyo. Tena umebahatika. Ungepigwa kimbola mavi ungeyakuta Mbeya. Eleza shida yenu na kusikiliza.
Mganga, sisi tumekuja hapa, nimemleta blaza yangu huyo hapa. Nilikutana naye katika kupiga stori zetu, nikambaini kuwa ana tatizo kubwa sana, lakini kulingana na jinsi walivyokuwa hawa kitajiri tajiri, wakawa mambo mengine hawayaamini. Ndio maana mimi nikamshauri kwamba blaza, twende tukaangalie na upande wa pili, labda tunaweza tukapata majibu. Kwa mtaalam, tumekuja tuna shida, tulitaka umwangalie huu blaza kipi kinawasumbua, maana mambo yao hayaendi. Baba yao amekufa, ameachia kampuni, kwa hiyo wanaendesha kampuni haiendi mbele. Kwa mtaalamu, tulikuwa tunakuomba utusaidie.
Aya. Aya. Huyu kijana alivyosema ni kweli.
Ni kweli, ni kweli mtaalamu.
Sema kila kitu nachotaka.
Zenu zimechafuka, inatakiwa kuwasafisha nyota. Umewasikia jini? Naomba ninong'oneze. Aya. Jini amesema kuna kaka yako anasumbuliwa na ugwadu, kwa hiyo kuna mwanamke ambako kamemteka. Kwa hiyo mpaka saa hizi kamemuibia mabilioni kwenye kampuni yenu.
Naona kucha zako saizi rangi imeshaanza kubanduka. Kwa mfano kama kidole cha mwishoni hiki kucha yaani rangi imebanduka kabisa. Kwani na namba ya yule fundi mpaka rangi?
Ulifuta mwenyewe.
Sasa na mwenye kwanza kama mafundi wanaopaka rangi hawa. Yaani mimi siwaelewi kabisa. Nachukua namba zao wanaanza kuwatumia SMS usiku. Fundi gani anakutumia SMS usiku wakati uko na mume wako?
Ushaanza kuniboa sasa, ushaanza mambo yako.
Ndio maana nilifuta. Peleka namba ya fundi kwenye simu yako.
Jamani, tutaanzia hayo hayo.
Basi yaishe. Sasa mke wangu nikwambie kitu. Unajua kuna muda fulani nimekaa nimefikiria mambo ya kwenda kwa waganga kila siku anatupa masharti magumu. Mimi nimeona sio poa kabisa. Unajua mimi nawe tukiwa kitu kimoja, tukiachana malumbano tunaofikiana humo ndani, tunaweza kutengeneza kitu yani kizuri kabisa.
Tuombe msaada tena kwa jini, tuambie na tuangalie nitakusaidiaje. Nakusikia jini, wanataka msaada, haina namna. Rudisha, rudisha, rudisha. Rudisha, rudisha, rudisha. Rudisha, rudisha, rudisha. Rudisha, rudisha, rudisha. Najua unaamini uchawi upo. Kama unaamini uchawi upo, nenda na hiki kibuyu, nenda kaweke, kafukie chini pale kwenye kampuni. Kampuni lako litarudi kama vile vile mwanzoni. Pokea haraka wewe. Dawa nimekupatia, au kuna lengine? Haya.
Sasa mtaalamu, huyo mwanamke mimi namfahamu kwa sababu alikuwa mpenzi wangu na
No, no, no.
akaenda kwa kaka. Na itakuwaje kuhusu Mipango yake kwenye kampuni.
Sharti lazima ongee na jini. Ongea na jini, mwambie jini unataka nini.
Ni kwamba huyu mwanamke anayetufilisi alikuwa mpenzi wangu na amehamia mpaka kwa kakaangu. Lengo lake ni kutufilisi. Na vipi kuhusu mahusiano yao, itakuwaje? Si ataendelea kutufilisi?
Aya. Jini amesema hiyo dawa inaitwa Siamulila, itaenda kukanyaga kila kitu, kuvunja mambo yako yatanyoka. Cha muhimu zingatia masharti wewe. Mnaweza mkaniacha. Huyo siwezi nikampa dawa, kasura kake kaumalaya. Mnaweza mkaniacha.
Tunaweza kufanya maisha yetu mazuri, tukajenga nyumba, tukaachana na nyumba za kupanga.
Hilo nalo ni ya ni kikubwa tu kukazana tu kutafuta hela. Umeona? Maana bila kutafuta hela kama hivyo muda mwingine unakata tamaa we. Yeye mpaka anashindwa muda mwingine kukuelewa. Ila sawa. Usijali.
Na nilivyoongea hivyo, kuna sehemu na rafiki yangu amenicholesha, kuna sehemu anatafuta wafanyakazi wa kufanya kazi hiyo sehemu. Kwa hiyo nitaenda kuomba nani, nitaenda kuongea na viongozi wa pale ili nijaribu kama atanipa kazi. Yeye kazi nikipata nasikia mshahara wake kwa mwezi ni 250,000.
Kazi gani hiyo ya 200,000 kwa mwezi?
Na mimi kazi yenyewe sijui, ila ngoja nikaangalie kwamba wanatafuta wafanyakazi ili wafanye kazi gani.
Au ndo kubonda kokoto?
Wewe kazi ya kubonda kokoto mimi siiwezi.
Ila nikwambie kitu mume wangu, ni njaa inaniuma hapa. Natamani unipikie chakula leo.
Ah, ulichoongea ni kitu kizuri. Unajua mkiwa kwenye ndoa na muda fulani mke wako anaweza kuwa yani hana muda ya kupika, sawa? Unaweza kumuomba hata mume wako akakupikia. Alafu unajua mimi ni fundi kupika eh? Unanijua lakini.
Siku nyingi? He.
Nimekimisi chakula changu eh?
Ah, siku nyingi sana. Sijui kama upo sawa ila fanya hivyo.
Unajua ujuzi hauzeeki.
Haya, tufanye basi, mimi nakujua.
Haya, ngoja nikakupikia. Unataka kula nini?
Mimi si nipikie ubwabwa
Bwabwa na nini?
na samaki.
Leo umesahau nyama.
Ah, nyama kila siku nyama. Hata kama tuna maisha magumu kula, nakulaga vizuri, ila nimemisi samaki. Wale kibua.
Alafu wale samaki kwa mama nani jirani wetu?
Malatifa.
Haya basi. Ngoja nika nani? Ngoja nikaangalia samaki kwa Mama Latifa, nipitie kwa bangi pale mchele, nije nikupikie.
Sawa, usichelewe basi.
Simkaa ulibaki jana. Haya basi.
Sijui.
Nikutume nani umekoleza moto basi.
Okay, mume wangu, bye.
Bye, kwa mimi naenda jumla au?
Jamani. Ah, haya bwana, poa.
Baby, kiukweli yani sijutii kabisa kukuajiri kwenye hii kampuni. Kiufupi najiuliza tu kwa nini nilichelewa kujua, kukufahamu.
Umekuwa mfariji sana kwenye mambo yangu, umenifariji wakati mgumu. Hivyo moyo wangu una furaha sana kuwa na wewe.
Asante, nashukuru.
Pia baby, naomba nikuombe kitu kama hutojali.
Be free, sweetheart.
Naomba usije ukanifanyia kitendo kama alichonifanyia yule ibilisi. Kumbuka mimi nishagongwa na nyoka tayari. Hivyo nikiguswa tu na jani nashtuka. Nakupenda sana.
Shoga yangu, nimekuja kukuaga.
Na
Kesho saa 12 huyo champwi naondoka.
nenda wapi na wewe?
Shoga yangu.
Niambie.
Ule mchongo si umetiki?
Kweli?
Nimefanikiwa kuifilisi ile kampuni.
Wewe mtoto una balaa.
Nakwambia hivi ninavyoongea, kaka yake amenipa kadi ya benki na nimekomba hela zote, sijabakiza hata senti.
Usiniambie.
Yaani hapa ndo naenda, yaani saa 12 kesho naondoka.
Ama kweli wewe wa moto. Mimi nakujua vizuri hicho kichwa chako. Mpaka umefanikisha.
Mambo si ndo hayo.
Basi hongera.
Asante.
Ehe, usiniambie unaenda wapi?
Nenda nchi za nje, nitaka hapa nikamatike.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na wewe mwenyewe nadhani ushaona na ushajua kwamba nakupenda. Tayari nimeingia, nimejitoa sadaka kwenye misukosuko yako kupambana na huyo mwanamke wako anakuja kuleta fujo hapa na nini, na umeona. Kwa mpaka hapo mimi hata sina maneno mengi. And you know how much I love you, Max baby.
I love you too.
Hivi ni kweli au ninaota kwenye ndoto kuja na kwaheri? Mama mwenye nyumba amefika. Nikuandikie kwa kalamu au lidondoke chozi kwa pepa, wala niposti mitandaoni, ulimwengu kote waone. Kama riziki ni mafungu saba, fungu langu mimi ni wewe. Jibu la maombi yangu, furaha ya moyo wangu. Haleluya, haleluya. Nakupenda, changamoto shida zako ntazibeba. Nikupe, nikupe amani. Nakupenda mimi, nakupenda. Changamoto shida za wewe, shida zako ntazibeba mimi.